Yes, tunayo advance party yetu imeshatangulia kama siku 4 zilizopita. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yanakwenda vizuri na inshallah Mungu akipenda tutarudi hapa na ushindi wa kishindo.
Tumekuwa tukishuhudia mechi za ugenini, kumekuwa kuna figisu za hapa na pale. Nyie kama viongozi wa Simba mmejipangaje katika hilo kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wa Simba?
Nadhani Simba ina experience ya kutosha. Hii si mara ya kwanza, kwa hiyo hiyo ni vitu vidogo tu, na ndio maana tumetanguza advance party, tunaelewa namna ya kucounter vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo halina shaka, halina wasiwasi kabisa.
Kama mwenyekiti, labda una nini la kuambia wana Simba?
Dua, watuombee dua. Tunahakikisha tunakwenda salama, tunarudi salama na tunahakikisha tunarudi na ushindi.
Na wachezaji ambao pengine labda watakosekana kwa mujibu wa kocha, labda amekuelekeza wewe mwenyekiti, labda kuna wachezaji ambao watabaki?
Takriban kikosi chote kipo, labda wale ambao ni majeruhi ndio watakao kuwa wamebaki, lakini kikosi chote kipo kwa sababu kiufundi tunataka wachezaji wote wawe kwenye level moja, kwa sababu tukirudi tunaingia moja kwa moja kwenye ligi. Tusingependa wachezaji wengine wawe fitness level yao iko chini. Kwa hiyo kikosi chote kiko sawa sawa.
Na vipi mnakwenda kusafiri na mechi mbili hizi za ugenini, pengine mmejipangaje kwenye eneo la hamasa ili kuhakikisha timu inarudi na ushindi nyumbani?
Hamasa ugenini?
Yes, hamasa kwa maana ya eneo la motisha kwa wachezaji.
Hilo tuko vizuri. Sasa hizo ni silaha za ndani ambazo hatuwezi kuzisema, lakini ni kuhakikisha kwamba Simba iko imara na michuano ya kimataifa Simba ina experience ya kutosha, inajua namna ya kuplay vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni watoe hofu tu wananchi na wapenzi wa Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba timu yao inakwenda kuwakilisha Tanzania kama sio East Africa.
Pengine uongozi, mwalimu anakwenda kwa mara ya kwanza Afrika Magharibi, mmemsaidiaje kuwajua wapinzani wenu?
Mwalimu ni mwalimu, anajua nini cha kufanya, anajua kucheza away match, anajua aandae vipi timu yake. Kwa hiyo taratibu zote za kujua wapinzani wetu, strengths zao ziko tayari na tunafahamu. Na tumeona juzi wa kucheza na Berkane, nafikiri tumeona hata sisi tuliotazama football tumeona. Ndio. Asanteni sana.
Tulishuhudia majeraha mechi ya mwisho dhidi ya ASEC Mimosas ambapo Pape Ousmane Sakho aliweza kutoka kipindi cha kwanza kabisa. Labda mwalimu ameshagusia hili kuhusiana na suala la afya yake.
Nafikiri mmemwona Pape yuko kwenye msafara. Kwa hiyo nimesema wachezaji ambao wanabaki ni majeruhi. Kwa hiyo kama umemwona ameingia kwenye msafara, maana yake yuko sawa sawa na yuko tayari kuitetea timu yake.
Pengine nini hasa ambacho kimesababisha msafiri na Clatous Chama ambaye tunajua kikanuni hatatumika kwenye mashindano haya?
Nafikiri nimeshajibu swali hilo kwamba tunataka wachezaji wote wawe fitness level iwe moja. Tusingependa wengine tukiwaacha huku mwalimu akirudi wengine wako down, wengine hivi. Kwa hiyo ndio maana tumeondoka na kikosi chote ili kuhakikisha kwamba timu yetu iko sawa sawa muda wote, kwa sababu tukirudi tunarudi kwenye ligi moja kwa moja.